Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kama mbunge unayetoka mkoa wa Lindi, nichukue nafasi hii kukushukuru sana. Toka juzi umekuwa na sisi, jana umekuwa na sisi na leo umekuwa na sisi. Bila shaka Mheshimiwa Rais umejionea mapenzi ya Wanalindi. Wanalindi tumpigie makofi rais wetu kwa kazi nzuri anayofanya. Mheshimiwa Rais, jana jioni ulikutana na wazee wa mkoa wa Lindi, na katika kikao chako baadhi ya wazee walikueleza baadhi ya maeneo ambayo tumekuwa na changamoto ya huduma za mawasiliano, kwa maana ya kwamba hakuna mawasiliano kwa baadhi ya maeneo. Na Mheshimiwa Rais, mimi ndio umenikabidhi dhamana ya kuhakikisha kila Mtanzania anapata mawasiliano kokote aliko. Katika minara 758 ulioshuhudia mikataba yake tuliyosaini pale Dodoma, mkoa wa Lindi umepata minara 54, manunuzi yameshakamilika. Minara hiyo sasa itaanza kujengwa hivi karibuni na ujenzi wake hautachukua zaidi ya miezi mitatu, minara hiyo itakuwa imekamilika. Mheshimiwa Rais, baada ya kuleta minara ile, kuna baadhi ya maeneo katika mkoa wa Lindi mahitaji yamekuwa makubwa, na hasa eneo hili ambalo utajengwa mradi wa gesi. Lakini nilikuwa naongea na wenzetu wa Wizara ya Afya hapa kwenye hospitali ya mkoa na baadhi ya maeneo ambayo shughuli zake kwenye madini na maeneo mengine. Mheshimiwa Rais, nimetuma timu ya wataalamu watakuja Lindi mwezi ujao kwa ajili ya kuangalia maeneo ya kuleta minara itakayotoa huduma ya 5G kwa ajili ya kuwezesha sasa TEHAMA isaidie kufungua mkoa wa Lindi. Rais, hukukosea kunipa kazi hii, mkoa wa Lindi utaneemeka na TEHAMA. Mheshimiwa Rais, la pili, Mheshimiwa Rais kwenye wizara anasimamia mitandao ya kijamii. Rais, kwenye mitandao ya kijamii kuna Watanzania asilimia 16 ndio wako kule, wengi hawako kule. Zile kelele zote unazozisikia ni asilimia 16, na katika hao asilimia 16, asilimia 40 wako nje ya nchi na wala hawana mpango wa kurudi nchini. Kwa hiyo zile kelele ni za huko nje. Wapiga kura hawa hapo umewaona. Toka umekuja kusini unawaona wapiga kura. Atakayeuliza kura ziko wapi, hizi hapa. Wale wanaotegemea kura za mtandaoni ni asilimia 16, wacha wazigawane, sisi tusonge mbele, tuwaletee Watanzania maendeleo, na hawa ndio wanaokuunga mkono Mheshimiwa Rais. Tembea kifua mbele, Watanzania wanakupenda, wamekuchagua wewe, wanakupenda wewe, wanakuamini wewe. Achana na kelele za mtandaoni. Rais, songa mbele. Asante sana. Samia oye!